Oye! Kahama oye! Ndugu mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Kahama ina shughuli mbili kubwa za kiuchumi: kilimo pamoja na madini. Ndugu mgombea urais, katika wilaya ya Kahama hapa kulikuwa na mgodi wa Buzwagi ambao ulifungwa kwa mujibu wa sheria, lakini ndugu mgombea urais ulituelekeza ya kwamba eneo lile la Buzwagi lisibaki hivi hivi, na hivi sasa vimeanza kujengwa viwanda 6 na wawekezaji 10 wameonyesha nia ya kujenga viwanda vingine vipya ndani ya wilaya ya Kahama, ambavyo viwanda hivi vitatoa ajira, vitaongeza mapato halmashauri, uchumi wa Kahama utachangamka na uchumi wa nchi utakuwa pia. Ndugu mgombea urais, eneo la pili umetoa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kununua mashine za kuchoronga nchi nzima, mashine 15, na moja iko hapa Kahama inawasaidia wachimbaji wadogo kwa ajili ya uchorongaji. Ndugu mgombea urais, gharama ya kukodi mashine moja kibiashara kuchimba mita 100 ni shilingi milioni 23. Wachimbaji wadogo wa Tanzania kwa kazi nzuri waliofanya wanachimba mita 100 leo kwa shilingi milioni 10 na laki 7. Iliyobaki ni ruzuku ambayo wameitoa kwa wachimbaji wadogo. CCM oye! Samia hoye! Ndugu mgombea urais, ulituelekeza tufute leseni 2648 na ukasema zigaiwe kwa wachimbaji wadogo. Kwa miaka 4 wilaya Kahama tumetoa leseni 1375 na kipo kikundi kimoja cha wakina mama wa Nyamishiga Tawoma Mshikamano, ulielekeza tuwape leseni. Ndugu mgombea urais, wale wakina mama wanachangia bilioni 4 kwa mwaka mapato, wamenunua ambulance, wamejenga zahanati na sasa wanajenga nyumba ya madaktari pale Nyamishiga. CCM oye! Mama Samia hoye! Ndugu mgombea urais, ulituelekeza hutaki kuwaona wachimbaji wako wanachimba kwa kubahatisha. Umetoa maelekezo inunuliwe helikopta ambayo itapiga picha chini ya ardhi mpaka kilomita 1 kuwaongoza vizuri wachimbaji wadogo. CCM oye! Ndugu mgombea urais, hapa Kahama kwa mgodi ulioko Bulyanhulu kwenye CSR yao na serikali ikatoa mchango kwa maelekezo yako, inajengwa barabara ya kilomita 73 kwenda mpaka Kakora na baadaye itaunga mpaka mkoa wa Geita. Hii ni kazi nzuri ambayo umeifanya ndani ya wilaya ya Kahama. CCM oye! Ndugu mgombea urais, ulitoa maelekezo ya moja ya migogoro mikubwa iliyokuwepo ni ya wenye leseni na wenye maduara. Wenye maduara walikuwa wanapoteza haki, wanafukuzwa. Ukatuelekeza tutunge kanuni. Tumetunga kanuni hivi sasa. Mtu yoyote atakayemuingiza mchimbaji mdogo kwenye leseni yake kama mchimba duara, lazima wasajili mkataba, ili siku akipata mwekezaji kuwekeza kwenye leseni yake tusimfukuze yule mchimba duara, apate haki zake stahili. Na sasa hii imeleta heshima kubwa sana. Ndugu mgombea urais, ulielekeza sheria ya madini kifungu cha 8 kinakataza mgeni kwenda kwenye machimbo ya wachimbaji wadogo. Kifungu kidogo cha 3 kinaruhusu kuwepo na mkataba. Ulitoa maelekezo tuwalinde wachimbaji wadogo wa Kitanzania. Tumeweka masharti hivi sasa, mgeni yoyote atakayekuja kwenye leseni ya Mtanzania lazima wagawane mapato 30% kwa 70 ili Mtanzania aweze kunufaika. CCM oye! Ndugu mgombea urais, kuna sababu zaidi ya milioni 1 za kufanya uchaguliwe tena kuwa rais. Sekta ya madini umeipaisha.
Hapa Kahama uzalishaji wa dhahabu umetoka tani 7 mpaka tani 8 kwa mwaka, na asilimia kubwa wanaonunua dhahabu hii ni BOT. Na Mheshimiwa Rais umeandika historia, ndani ya miezi 12 BOT wamenunua dhahabu tani 12 ikiwemo dhahabu ya Kahama hapa. CCM oye! Ndugu mgombea urais, yako mengi, kwa sababu ya muda naomba niishie hapa, lakini wachimbaji wadogo wanakupenda, wanakuthamini, wanakutambua na wanaijua kazi yako, watakulipa kwenye sanduku la kura. CCM oye!
Watu wa Kahama hoye! Naomba nimkaribishe ndugu.